93.
Umbali kiasi kutoka katikati ya mji wa Arusha, njiani yanaonekana mashamba ya migomba. Migomba ni maarufu sana hapa kwa sababu zao la ndizi limekuwa likitumika kama chakula kikuu kwa baadhi ya wakazi wa hapa, na pia hutumika kutengeneza mvinyo na vileo vya aina aina. Hiki ni kiwanda kinachotengeneza vileo kutokana na ndizi. Hapa wafanyakazi wake kwa waume wanafanya juhudi kuhakikisha bidhaa inabaki na ubora wake unaosifika.
Yeah, actually, in this company, Banana Investment Limited, there are about 400 plus workers who have been employed in this company.
Kileo hutengenezwa kwa kusaga ndizi mbivu hadi kuwa uji mzito, kisha uji huletwa hapa katika chumba cha kuchemshia.
We are boiling banana, then we extract juice from banana. So by boiling banana, we mix it with water. It's boiling at 100 degrees centigrade. Then we extract juice.
Sharobati itokanayo na ndizi inapokuwa tayari huongezwa sukari na hamira, kisha husafirishwa kwa bomba maalum hadi katika tanki hili la kuchachushia. Sharobati huchachushwa humu kwa siku 10 hadi 15. Sasa ni wakati wa kujaza kileo katika chupa. Kiwanda huzalisha kileo maarufu cha Raha Poa na vileo vingine kama Raha Gold, Raha Peti na Rafiki Blandi. Kwa siku kiwanda huzalisha makasha 4,000 na kila kasha huwa na chupa 24.
This product is made and tailored to low income people. And for that reason, it is low cost in its production and the price is very low.
Jioni hii katika mitaa ya pembezoni mwa Arusha, Abet na rafiki zake wanabarizi katika kibaraza nje ya duka la vileo. Anajigamba kwa umaarufu wake.
Ufo na nitaka Heineken tingisha, kama imeisha mwambia kuongezee nyingine. Umenielewa? Sawa.
Kwa shilingi ya Tanzania 500 tu, sawa na shilingi 25 ya Kenya, marafiki hawa wanafaidi uhondo wa Banana Raha.
Ni bei rahisi, alafu pia kinasaidia na majukumu. Kwa mfano kama bia moja ni shilingi 2500, hapa mimi napata 5.
Ukweli yani ndo kinywaji ambacho mimi huwaga yani ndo nakipendelea sana yani, kwa sababu ubora wake ukweli uko kiwango cha ambacho kinastahili.
Mimi na miaka 60 hapa nilipo nakunywa hii pombe.
Kiwanda huhitaji kilo 600 hadi 1000 za ndizi mbivu kila siku ili kuzalisha pombe ya Banana Raha Poa na nyinginezo. Rajab Hassan, Afrika Mashariki, KTN News, Arusha, Tanzania.